Mheshimiwa Rais, na mwisho inaombwa mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu aweke shoka. Karibu. Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alizaliwa tarehe 17 Februari 1946 katika kijiji cha Ubiri, Lushoto mkoani Tanga. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Gare mkoani Tanga kuanzia mwaka 1955 hadi mwaka 1962 na kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Francis Pugu kuanzia kidato cha kwanza mwaka 1963 hadi kidato cha sita mwaka 1968. Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 10 Juni 1969. Alihitimu kozi ya afisa mwanafunzi hapa nchini na kutunukiwa kamisheni tarehe 21 Novemba 1970. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1970, Kamanda Platuni Tanzania mwaka 1973, Kamanda Kompania nchini Pakistani mwaka 1974, Ukamanda na unadhimu nchini Nigeria mwaka 1987, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 1990, National Defense nchini Afrika ya Kusini mwaka 2002. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu alipandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia Brigedia Jenerali, cheo alichostaafu nacho. Kabla ya vita alikuwa kamanda kikosi 5 Battalion akiwa na cheo cha meja, na baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Wakati wa vita vya Kagera mwaka 1978-79 alirejeshwa jeshini na kukabidhiwa kikosi 5 Battalion kilichokuwa chini ya 201 Infantry Brigade iliyokuwa ikiongozwa na Brigedia Imrani Kombe. Vikosi vingine katika brigedi hiyo vilikuwa 6 Battalion chini ya Meja Rasuli Kilonzo, 7 Battalion chini ya Luteni Kanali Rafael Chacha, 8 Battalion chini ya Luteni Kanali Mavika na 9 Battalion chini ya Luteni Kanali Usimbi. Akiwa vitani, aliongoza kikosi chake kikiwa Central Front na alihusika kusafisha adui maeneo ya Mitiana, Boko hadi Bombo ambako kilikuwa kikosi kikubwa cha majeshi ya Amin, na Kasongola ambako kilikuwa kikosi cha ndege vita za Amin. Wakavuka ziwa Kyoga kwa boti hadi Pakwacha, wakaendelea na mapambano mpaka Lira ambako ndiko kilikokuwa nyumbani kwa Milton Obote. Wakaendelea na mapambano kuelekea Bukasa hadi Kitgum mpakani mwa Sudani na Uganda. Baada ya vita, baba wa taifa akatoa maelekezo wote warudi sehemu zao za kazi. Ndipo Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa akarejea Nachingwea kuendelea na madaraka yake ya ukuu wa wilaya na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nachingwea akiwa na kofia mbili wakati huo. Katika utumishi wake jeshini, Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu, mbali na kuongoza 5 Battalion wakati wa vita, pia alishika madaraka mbalimbali ifuatavyo: Kamanda Platoon 5 Battalion mwaka 1971 Nachingwea, Kamanda Kompania 5 Battalion mwaka 1972 hadi mwaka 74, Afisa mnadhimu 202 kundi la vikosi mwaka 74 hadi mwaka 1975, Afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi mwaka 1975 hadi mwaka 1976, Mkuu wa wilaya Nachingwea mwaka 1977 hadi 78 alipoachia madaraka na kuamua kwenda kuungana na makamanda wenzie vitani. Kamanda wa kikosi 5 Battalion Operation Chakaza, vita ya Kagera mwaka 78 hadi 79. Kamanda kikosi maalum nchini Seychelles mwaka 1983 hadi mwaka 1985. Kamanda kikosi 23 Battalion Monduli mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Mkufunzi mkuu chuo cha ukamanda na unadhimu mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Mshauri wa mgambo mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1989. Afisa mafunzo na utendaji kivita 102 kundi la vikosi Zanzibar mwaka 1989 hadi mwaka 1992. Mkufunzi chuo cha taifa cha uongozi mwaka 1992. Kamanda wa kikosi 39 Battalion Arusha mwaka 1992 hadi mwaka 1995. Mkufunzi High Commander Training Wing mwaka 1995 hadi mwaka 1996. Kamishna msaidizi mipango na maendeleo Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1996 hadi mwaka 2001. Mkurugenzi wa operesheni makao makuu ya jeshi mwaka 2001 hadi mwaka 2003.
Na balozi wa Tanzania nchini Burundi mwaka 2003 hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa heshima tarehe 12 Februari 2004, na aliendelea na kuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi hadi mwaka 2010 alipostaafu utumishi rasmi. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku nishani zifuatazo: nishani ya vita, nishani ya Kagera, nishani ya miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu Tanzania na nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania. Alistaafu jeshi kwa heshima tarehe 16 Februari 2004 akiwa amelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 34, miezi 10 na siku 6. Mheshimiwa Rais, huo ndio wasifu wa Mheshimiwa Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa mstaafu, mwakilishi wa mashujaa waliopigana vita ya Kagera. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni dua pamoja na sala kutoka kwa viongozi wa dini. Inaomba sasa nimkaribishe Shehe wa Mkoa wa Dodoma, Alhaj Dr. Sheikh Mustafa Rajab aongoze dua kwa niaba ya Waislamu Tanzania.